Maulana, Maulana Allah, ya samia duana Allah, bibarakati ghauthi Allah, Sheikh Muhammad Nasir Allah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ukurasa wa 4 katika faslu yanjusul maul qalilu, tulitembea kidogo tukafika pahala wakadhalika sabiyu, mstari wa 4. Na pia vile vile mtoto idha tanajasa, wakati amenajisika, thumma ghabati, kapotea hatumuone, wainaha lakin uhtumilat taharatuhu, ikayakinika kataharika. Leo kagusa maji ama chochote ambacho kipo tahara, tutasema mahukumu itabaki kwenye upande wa tahara, kwa sababu ihtimali ni ya hakika. E bwana, baada ya mtoto kuwa alikuwa ni mutanajisa tu, ameenda amesafishwa, sasa maji haya kayashika baada ya kuwa tahara. Haya ndiyo sawa, yustathna katika baadhi ya masail. Walqalilu, na uchache sawa unaotokana min dukhani najasa, na maji machache yanakuwa tahara sawa, yanayotokana na moshi mdogo wa najisi. Maji yakipatwa na moshi wa najisi chache, hayo maji hayana shikeli. Waliasiru, na uchache unaotokana minashari annajisi, kutokana na nywele za najisi sawa, uchache unaotokana na nywele za najisi, kwa maana nywele za najisi zikiwa chache chache, labda moja ama mbili, nywele za najisi, labda nywele ya mnyama najisi, lakini kuacha mbwa na nguruwe hakuna shida. Waliyasiru, na uchache unaotokana na ghubari sirjin, vumbi la zizi, uchache wa vumbi la zizi, wakati labda pamepatikana lile vumbi katika maji, lakini ni chache. Kanuni inasema alyasiru, neno yasiru, yasiru fa'il, yasiru, kwa maana vumbi chache kama ilivyotangulia walqalilu, qalilu yani kile kidogo. Wala yunajisu sawa, wala hali najisishi ghubaru sirjini sawa, vumbi la zizi, a'dha'uhu rutuba au ratiba, viungo vyake vya unyevu unyevu. Mtu labda anafanya kazi ya zizi, sasa vumbi chache lile likatimka sawa, zizini pale, lile vumbi haliwezi kunajisisha viungo ambavyo vina unyevu unyevu ama ubichi ubichi. Wa idha kana alma'u qullataini, na pindipo maji yamekuwa qullataini, fala yanjusu, hayawezi kunajisika, biuqu'i najasa, kwa kudumbukia najisi ndani yake, fihi, ila isipokuwa intaghayyara ta'muhu, kama yatabadilika ladha maji, au launuhu, ama rangi yamebadilika maji, au rihuhu, ama harufu yake, hapo sawa, hata kama itakuwa yamefika kulataini, maadamu taghayyari ya launu tunaiona, maji kutoka weupe sasa ni mekundu, ladha tunaijua ya maji. Sasa leo tukiyaonja yale maji, unaona yanavyonukia, damu tupu, sawa, ladha yake ya kidamdamu au ya kimsoga msoga, au harufu ukinusa sawa, huu ni mwozo wa najisi. Walau taghayuran yasira, hata kama ni mbadiliko mdogo, maadamu launu tunaiona, rangi tunaiona, hata kama yatakuwa yamefika kulateni. Kwa hiyo almuhimu ni kufika kulateni, kisha najisi ikadumbukia mle ndani, haikubadilisha chochote katika usafi almai, katika wajihi wa launi ama rihi au tam. Fa inzala taghayyuruhu binafsihi, kama kubadilika kwa maji kwa sababu ya muonekano wa rangi ama ladha, sawa, ama harufu, ukiondoka wenyewe mbadiliko katika hii mibadiliko mitatu, wenyewe ndio binafsi wenyewe, au bimain, au kwa kuchanganya na maji mengine. Tumeona maji mekundu sana, mweleteni maji, ukaagiza watu, mkajaza tena, mkajaza tena, mkajaza tena, mara ule wekundu haupo tena, au kama ni rangi imekwenda imeisha, kama ni harufu tena tusikinusa, hayanuki tena, hapo sawa, ndio tahura. Au bimiskin, sawa, au kitumia miski yananuka muozo, ukasema namwaga miski hapa, au kaduratin, ama sawa, umeamua pia kutumia nini, dura, tiftifu la mchanga, hiyo kadura, umetifua mchanga titi titi, kamwagie humo ndani upate harufu. Nini kinatokea? Fala duratin turabi, sawa, tifuko la mchanga halitotosheza. Waljari, hukumu ya maji aliyetuama kwenye kunajisika au kuwa twahara ni karakidi, ni kama yale aliye yanayo aljari yaliyo yanayotembea, sore. Waljari, yanayotembea ni karakidi, kama ni hukumu ya yale yaliyetuama. Walqullatani, ama qullatani 500 ritlin, ni ritili 500 ambazo ni kipimo cha Baghdadi takriban kwa makadirio. Fala yadhuru nuksanu ritlaini, hakutokuwa na madhara kama patapunguka ritili mbili. Wayadhuru nuksanun akthara, zaidi ya ritili mbili panatia madhara. Kiwango chake bilmisaha, kwa kipimo cha futi, misaha ni futi. Almurabbai, sawa, fil murabbai, katika pembe nne ni dhiraun wa rubu, sawa, ni dhiraa moja na robo yake, iwe ni tulan mapana yake, wa ardha, tulan urefu na ardha na mapana, wa umka na kina chake. Wa fil mudawwir, na ukitazama katika kipimo cha mzunguko au mduara, mudawwir kama vile shimo ama tuseme kalbiri, tunaona hapo anatolea mfano kisima. Dhiraani umqan wa dhira'un ardhan, pima dhiraa mbili kina, alafu juu kwenye ule mzunguko wa daura ni ardha, ni dhiraa moja. Wataharumu salatu bilma'i almusabbili lishurbi, ni haramu kujitoharisha kutumia maji yaliyoandaliwa kwa ajili ya kunywa. Yaani watu wameweka maji yani kwa ajili ya kunywa tu, ukaenda ukatawadha, ni haramu. Acha atumike kwenye kunywa, wewe tayamam kama hakuna maji. Naona? Haya, huo ni ukurasa wa 5, tumaliza. Tuingie ukurasa huo huo wa 5 katika faslu.